Sasa hivi tunakuja kwenye umoja wa sarafu, yaani hivi karibuni tutakuwa na hela za Afrika Mashariki, lakini tutakapoishia ni muungano sasa wa Afrika Mashariki. Hapo ndio utakuta Mkamba wa Kenya yupo hapa Mafia. Tusipochangamka, tusipoangalia watoto wetu, na mimi leo naambiwa kuna ongezeko kubwa sana la watoto wadogo kutembea mpaka saa 4 za usiku mitaani. Viongozi tusimame jamani, turudishe maadili. Hakuna maeneo yalikuwa na maadili mazuri kama maeneo ya pwani. Hata magonjwa kama ya ukimwi au nini, utakuta huku maambukizi yake ni yako chini kwa sababu ya mfumo wa maisha na utamaduni uliopo. Sasa hiki kinachoonekana sasa hivi saa 4 za usiku mtoto mdogo unamkuta anakatiza, tusikubali hicho kitu. Kwa hiyo mimi naomba tushirikiane ili kuweza kutekeleza. Ndugu zangu, nikatasema serikali kuu, serikali kuu, hapana. Wakati mwingine tunaionea serikali kuu, mipango hii ni yetu wenyewe. Waliotaka magogo pale ni nani? Si sisi? Wananchi. Sasa leo imegeuka tena serikali kuu. Mimi kisheria niliwaambia, kisheria barabara ya vumbi hairuhusiwi kuwekwa, haikuwekwa gogo nani matuta. Na mimi jamani nilishika kitabu cha dini nikaapa kulinda sheria. Sasa siwezi kugeuka kuwa mwanaharakati, nikafunga macho nikamwambia TANROADS pale mahali pana matatizo, hebu naomba tuvumilie tuweke. Lakini nikachunguza hiyo ajali iliyogonga mtoto ilikuwa mwaka gani? Ni kama mwaka 2017. Sasa uone jinsi mtu anavyoweza kukuza jambo, lakini vile vile tuweke, ikiwezekana wakati ule wa masomo kuwe na watu basi wanaozuia. Lakini nyingine, hawa wanaoendesha pikipiki si watoto wetu, wanatakiwa matuta kwenye vichwa vyao. Hatujawahi kukaa kikao hata kimoja kuwaita wale watoto, kuwaelekeza kwa nini nyinyi wale watoto mnaogopa, mnasema tuvunja sheria DC, weka matuta. Sasa ameumiza mpaka viongozi wetu. DC toa matuta. Hapana, hivyo hatuwezi kwenda. Naomba sana jamani, kila mtu atekeleze wajibu wake. Mafia tufanye utaratibu wa makusudi. Watoto wetu wanaharibika mno, na dunia bahati mbaya ina kampeni. Kuna baadhi ya yani chochote unachofanya kimewekwa ushoga ndani yake. Kuna vinywaji ukila tayari vina maambukizo ya hormones, sijui unageuka. Kwa hiyo dunia inakoenda hatujawahi kufikiria vitendo wanavyofanyiwa watoto wetu mashuleni. Na wakati mwingine leo hivi nimepata kesi, mtoto anamsingizia mtoto mwenzie kwamba ndiye anayemfanyia. Tunahisi anamuogopa mtu mzima ndio maana anamsingizia. Leo hivi nimepata kesi
Na mtu kafumwa anafundisha ushoga huko mikoa.
nasikia na wale waliofumwa kule Geita. Kwa hiyo dunia imeingia ushetani wa ajabu mno. Sasa mimi ningeomba ndugu zangu tushirikiane. Bahati mbaya kidogo nilikuwa nisiongee mengi, lakini kidogo sasa unapoongea na kamunkari kana.